Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kamishna wa Ulaya anayeshughulika na sheria amesema njia pekee ya kusuluhisha mgogoro Catalonia ni kwa njia ya majadiliano. Donald Trump akataa mjadala wa udhibiti wa bunduki akisema kutapatikanika wakati mwafaka wa kuzungumzia suala hilo. Umewahi kujiuliza utaenda mbali kiasi gani kupata mpenzi wako wa maisha? Vidume huko Madagaskar wapambana na pembe za mafahali kuleta mvuto.
Katika michezo usiku huu, Uganda Cranes yateleza nyumbani mbele ya mashabiki wao. Wamefungwa na Madagascar mechi ya kirafiki ya kujinoa kabla ya kupambana na Ghana Jumamosi, kampeni ya kufuzu kombe la dunia.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Viongozi wa makundi makuu ya kisiasa katika bunge la Ulaya limeilaumu mamlaka ya Catalonia na kuwaonya juu ya hatari ya kujitangazia uhuru kutoka Hispania. Hispania hivi sasa inakabiliwa na mgogoro mkubwa kabisa wa kisiasa kuwahi kukabiliana nalo kwa miongo kadhaa. Mgogoro huu unazidi kupamba moto huku kiongozi wa serikali ya jimbo la Catalonia anasema eneo lake litatangaza uhuru wake kutoka Hispania siku chache zijazo. Lakini Mfalme Philip wa Hispania amewatuhumu walioandaa kura hiyo ya maoni kwa kukiuka sheria. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hii ni nchi ambayo inayumbayumba kutokana na mgogoro wa kikatiba baada ya watu milioni 2 kupiga kura ya kutaka uhuru, kitu ambacho Hispania haitaki kukisikia kabisa. Jana usiku, mkuu wa jimbo la Catalonia ambaye ndiye anayeongoza katika harakati za kupigania kujitenga ameiambia BBC kwamba tangazo rasmi kuhusu uhuru wao litatangazwa katika siku chache zinazokuja.
Que formamos parte de España.
Ni wazi kwamba sisi ni sehemu ya Hispania, lakini tunaweza na tuna haki ya kuunda taifa letu wenyewe. Ndiyo hamu ya watu wengi sana. Nafikiri kwa sasa hakuna wa kuhoji uamuzi wetu wa siku za usoni.
Namu hiyo ilionekana wazi jana wakati maelfu ya watu walipojitokeza mabarabarani katika mji wa Barcelona na miji mingine ya Hispania. Hata hivyo, umati huo sio wote wanaounga mkono uhuru wa Catalonia. Haya ni maandamano ya kupinga mbinu kali yaliyotumiwa na polisi katika juhudi yao ya kuzuia kura ya maoni iliyopigwa siku ya Jumapili. Na wakuu wa taifa la Hispania linapinga kabisa haki ya Catalonia kuwa huru. Katiba ya Hispania hairuhusu kabisa jambo hili. Jana usiku, mfalme wa Hispania alihutubia taifa. Hii ni mara ya pili tu kwa mfalme kufanya hivyo katika kipindi cha miongo kadhaa. Yeye anawalaumu wa Catalonia wanaotaka kujitenga kwa kusababisha mgogoro Hispania.
Representan en
Mamlaka ya Catalonia haikufuata misingi yote ya kidemokrasia na kanuni za sheria. Wamedhoofisha utulivu ulio katika jamii ya Catalonia kwenyewe kwa njia ya kuleta mgawanyiko.
Na leo hii watu wa mjini Madrid na kwengine Hispania wameunga mkono ujumbe huo wa mfalme. Lakini kwa Catalonia wanaotaka kujitenga, ujumbe huu wa mfalme ndio kama umechochea moto. Wamekutana leo na wamesema wanalenga kutangaza uhuru wao wiki inayokuja. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Takriban watu 16 wamekufa baada ya boti kuzama katika mto Niger kaskazini magharibi mwa Nigeria. Boti hiyo iliyokuwa imebeba abiria 60 iligonga kisiki cha mti katikati mwa mto. Ni watu watatu tu imefahamika wamenusurika. Ajali za maboti hutokea mara kwa mara katika mto Niger, hasa wakati wa mvua. Zaidi ya watu 100 wamekufa katika miezi mitatu iliyopita. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amepata shida kutoa hotuba yake kuu katika mkutano wa mwaka wa chama chake kinachotawala cha Conservative baada ya kudhihakiwa mara kwa mara. Bibi May awali alitaniwa baada ya mtu mmoja kumpa kile kilichoonekana kuwa nyaraka wanazopewa wafanyakazi waliofukuzwa kazi. Aliondolewa akizomewa na umati.
Mahakama nchini Uturuki imewahukumu zaidi ya watu 30 kifungo cha maisha gerezani kwa jaribio la kumuua Rais Recep Tayyip Erdogan wakati wa mapinduzi yaliyoshindikana mwaka jana. Wengi wao walikuwa kwenye vikosi maalum vya zamani. Walikutwa na hatia ya kushambulia hotelini katika pwani ya Marmaris ambako Bwana Erdogan alikuwa anakaa. Aliondoka muda mfupi kabla ya shambulio. Kiongozi wa upinzani nchini Rwanda, Diane Rwigara, na mama na dada yake wameshtakiwa kwa uchochezi. Wote watatu kwa sasa wanashikiliwa mjini Kigali. Awali walishtakiwa kwa kukwepa kodi na udanganyifu. Bi Rwigara, ambaye alizuiwa kuwania uchaguzi wa rais mwezi Agosti, anasema ni mwathirika wa mateso ya kisiasa. Donald Trump amewasili Las Vegas siku tatu baada ya mshambulizi kuua watu 58 na amekataa kuingizwa katika mjadala wa udhibiti wa bunduki, akisema kutapatikana wakati mwafaka wa kuzungumzia masuala hayo. Wajumbe wa baraza la Senate mjini Washington wanasema sasa ndio wakati kwa rais kubuni suluhisho la vurugu zinazosababishwa na bunduki. Lakini jitihada za mara kwa mara katika siku za nyuma za kudhibiti sheria za umilikaji wa bunduki hazikufanikiwa. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Sio kila kitu kinachotokea Las Vegas lazima kibakie Las Vegas. Hakuna aibu kuelekea kwenye maeneo mamojawapo mengi ya bunduki na ya mazoezi ya shabaha, kununua silaha chache na halafu kujiondolea dukuduku. Na hicho ndicho kinafanya wageni kushindwa kuielewa Marekani. Kununua bunduki kwa wengi nchini humo ni kawaida kama vile kununua motokari.
Mtu yeyote yule anaweza kumiliki bunduki, kwa sababu kama hatumiliki bunduki, watu tu watakaozimiliki ni wao.
Anybody should be able to.
Kwa wengine, mshtuko wa Jumapili unawapa fursa ya kuwaza.
Ni suala la utata kwa sababu, lo, bwana, siwezi tu, nimezidiwa hisia na nashindwa kusema.
Na suala hili limekuwa la chama kimoja kisiasa. Baraza la Congress limegawanyika. Wajumbe wa chama cha Democrat kwa jumla wanataka mianya yote katika sheria za bunduki za Marekani izibwe.
The gun laws in the United States are Swiss cheese.
Sheria za umilikaji bunduki nchini Marekani zina mashimo mengi, zimejaa matobo.
They're full of holes. We have to close the loopholes that exist that allow felons, that allow those who've been charged and convicted of domestic violence and those who've been adjudged to be mentally unstable, that allow those who've been charged.
Lazima tuzibe mianya iliyopo inawaruhusu wahalifu, inawaruhusu wale walioshtakiwa na kupatikana na hatia za vurugu nyumbani na wale walioonekana hawako sawa akilini. Hao ndio watu ambao wasiweze kuruhusiwa kumiliki bunduki.
Those are the people that shouldn't be able to get guns.
Lakini kwa wasiotaka mabadiliko, sheria zaidi haziwezi kukomesha mauaji ya halaiki ya watu.
If you read the diaries or statements that these killers leave these mass murder shootings, time after time, they explicitly talk about picking targets where they know victims can't defend themselves, these so-called gun-free zones.
Kama ukisoma vitabu vya kumbukumbu za kila siku ambavyo wauaji hawa wanaviacha katika ufyatuaji wao wa risasi dhidi ya umma, kila wakati wanazungumzia kuhusu kuchagua maeneo ya kulenga shambulio lao ambako wanajua waathiriwa hawawezi kujihami.
You know, these guys may be crazy in some sense, but they're not stupid.
Miongoni mwa alama na ilani katika kishoroba cha Las Vegas kuna kingine kipya, ushahidi wa mapenzi ya athari walionayo wa Marekani kwa bunduki zao, huku musiba mwingine wa mauaji ya bunduki unasahaulika. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Hispania kwa sasa inakabiliwa na mgogoro mkubwa kabisa wa kisiasa kuwahi kupambana nao kwa miongo kadhaa iliyopita. Mgogoro huu unazidi kupamba moto huku kiongozi wa serikali ya jimbo la Catalonia akisema eneo lake litatangaza uhuru wake kujitoa Uhispania katika kipindi cha siku chache zijazo. Donald Trump amekataa kuingizwa katika mjadala wa udhibiti wa bunduki akisema muda mwafaka utapatikana wa kuzungumzia hilo, huku wajumbe wa baraza la Senate wakisema sasa ndio wakati kwa rais kutafuta suluhisho. Anatarajiwa kuwasili Las Vegas muda mfupi ujao, siku tatu baada ya watu 58 kuuawa wakati wa tamasha la mziki.
Maafisa wa afya kutoka duniani kote wanakutana nchini Ufaransa ili kutilia mkazo juhudi za kupunguza kwa 90% vifo vinavyotokana na ugonjwa wa kipindupindu kufikia mwaka 2030. Ni mara ya kwanza kwa mkutano kama huu kufanywa. Ugonjwa huu unaoenezwa kupitia maji machafu unaua watu 100,000 kila mwaka. Kwa sasa Yemen inakabiliwa na mlipuko mbaya zaidi wa kipindupindu kuwahi tokea ulimwenguni. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Bangladesh ni chanzo cha ugonjwa wa kipindupindu. Karne mbili iliyopita, mlipuko wa kwanza wa kipindupindu ulitoka kwenye kinamasi hiki. Na sasa mlipuko mwingine huenda ukatokea kutokana na mazingira duni na machafu ambako wakimbizi 500,000 wa Rohingya wanaishi. Mazingira haya ni rahisi mno kwa kusambaa kwa kipindupindu, ugonjwa unaoenea kupitia maji machafu na husababisha kuharisha na unaweza kuua ndani ya saa chache ikiwa mgonjwa hatapata matibabu. Vita katika miaka kadhaa nchini Yemen vimesababisha mlipuko mbaya zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni. Ni milipuko ya aina hii katika mazingira ya dharura ambayo hugonga vichwa vya habari, lakini pia kuna mlipuko ambao hutokea mara kwa mara katika maeneo yale yale kwa wakati mmoja karibu kila mwaka.
Tunalenga kupunguza idadi ya watu wanaokufa kutokana na kipindupindu duniani kote kwa 90%. Ni azimio la kwanza la aina hiyo kuwahi kufanywa ulimwenguni. Na mojawapo ya mikakati muhimu ni kutoa maji, vyoo, kuwa na usafi, kunawa mikono kwa kila mtu, hususan kulenga maeneo hatari barani Afrika na Asia ambapo kipindupindu inawezekana kutokea.
Inakadiriwa kuna karibu watu 3,000 wanaougua kipindupindu katika nchi 40 kila mwaka, lakini asilimia ndogo ya wanaougua hutafuta matibabu. Nchini Ethiopia, watu zaidi ya 200,000 wanasemekana kuugua kipindupindu huku wengine 10,000 wamefariki dunia. Nigeria ni watu 200,000 wanaougua huku zaidi ya 8,000 wamekufa. Lakini India ina idadi kubwa zaidi ya wagonjwa, watu zaidi ya 600,000 na watu zaidi ya 20,000 wamefariki.
By targeting only to
Kwa kulenga maeneo yenye hatari, tutaweza kufikia udhibiti mkubwa wa maradhi yanayoambukizwa kupitia maji na sio tu kipindupindu.
Huku wakimbizi wakiendelea kuingia nchini Bangladesh, chanjo karibu milioni za kipindupindu zimepelekwa kwenye mpaka, lakini itawalinda watu kwa muda mdogo tu. Azimio la leo linalenga kuangamiza kabisa ugonjwa wa kipindupindu katika baadhi ya maeneo maskini zaidi duniani. Beryl Wambani, BBC.
Ukiwa mwanamume kapera na sasa hivi unatazama Dira, hebu waza utajitutumua kiasi gani kupata mwanamke unayetaka kuishi naye milele. Wengine labda mtajitahidi kumnunulia vitu vya gharama, wengine labda kusafiri naye nchi tofauti, almuradi kila mmoja na mbwembwe zake. Sasa sahau mitandao ya kijamii inayotumika sana kwa sasa. Kwa karne nyingi wanaume wa Betsileo nchini Madagascar wamekuwa wakiandaa mieleka na fahali ili kuwavutia wanawake. Esther Kahumbi anasimulia.
Kumpata mpenzi Madagascar linaweza kuwa jambo gumu, lakini wanaume hapa wamepata suluhu ya kushangaza ambayo imetumika kwa karne nyingi. Wanapiga mieleka na fahali ili kujishindia wake. Wanaume hawa wanahatarisha maisha yao ili kudhihirisha ujasiri wao. Lengo lao ni kushikilia fahali yule kwa pembe kwa muda mrefu iwezekanavyo ili kuwavutia wanawake kwa nguvu na ushujaa wao. Fahali hawa hawapatwi na madhara yoyote. Watu hapa wanaona kama wanyama watakatifu. Miereka inakwisha tu pale fahali huyu atakapochoka au kuumia mtu, na ni hatari mno. Watu 50 wamekufa katika miaka ya hivi karibuni.
Leo sikupata nafasi ya kuwatongoza wanawake, lakini nadhani nitampata mke wakati shindano lingine litaandaliwa. Kwa sasa nitaendelea kutafuta, na matumaini yangu ni kuwa nitapata jiko hivi karibuni.
Ndoa nyingi zimetokana na mashindano haya, na ikizingatiwa inachukua karibu saa 6 kutembea kutoka kijiji kimoja hadi kingine, mashindano haya ya miereka ndiyo njia ya rahisi kabisa kupata mchumba. Esther Kahumbi, BBC.
Ama kweli mahaba ni uwe. Muda si mrefu tunakuletea taarifa za michezo pamoja na mengine. Wanakikapu mashuhuri Marekani wanasisitiza mgomo dhidi ya wimbo wa taifa sharti uendelee mpaka kieleweke, swala la ubaguzi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi kwa taarifa za michezo. Karibu Peter.
Ndio, asante sana Zuhura. Uganda imefungwa na Madagascar bao 2-1 mjini Kampala jioni hii, mechi ya kujinoa kabla ya kukutana na Ghana mwishoni mwa wiki kwenye kampeni ya kutafuta kufuzu kombe la dunia mwaka ujao. Cranes wanahitaji kushinda mechi hiyo ya Jumamosi dhidi ya Ghana ili kudumisha matumaini yoyote ya kuweza kwenda Urusi fainali za kombe la dunia. Katika kundi hilo pia kuna Misri inayoongoza. Ghana wamekuwa kambini mjini Nairobi na wanatarajiwa kuwasili Kampala kesho jioni. Kwenye michuano hiyo hiyo ya kufuzu kombe la dunia Ijumaa, Ivory Coast watakutana na Mali mjini Bamako, lakini watakosa wachezaji kadhaa muhimu akiwemo mshambuliaji Seydou Doumbia na Wilfred Bony. Ivory Coast ambao ni mabingwa watetezi wanatafuta kufuzu kombe la dunia kwa mara ya 4 mtawalio, ila bado wana kazi ya kufanya. Wakati wakicheza na Mali, Morocco itakuwa inawapokea Gabon. Ikiwa Morocco na Ivory Coast timu mbili zinazoongoza kundi zitashinda, basi itarajiwe kutakuwa na mtanange wa kukata na shoka mechi ya mwisho ya kufuzu kati yao mjini Abidjan. Tukiwa hapo hapo kwenye kombe la dunia mwaka 2018, Rais Putin ameelezea wasiwasi wake kuhusu kucheleweshwa kwa maandalizi ya viwanja vitakavyoandaa fainali hizo. Waziri wa michezo wa Urusi amethibitisha kazi ya ujenzi wa viwanja 12 vitakavyoandaa kombe la dunia imebaki nyuma sana. Mashindano hayo yatatumia viwanja 12 katika miji 11 ya Urusi. Mashindano yataanza mwezi Juni.
Hapana shaka swala muhimu zaidi ni viwanja vyote kuwa tayari. Hali hii ya kazi kuchelewa haikubaliki. Pamoja na wenzangu tumeangalia miundo na tukazungumza na magavana wanaohusika. Kwa jumla inaridhisha, lakini bado kuna hali ya kuchelewa. Hali siyo mbaya kupindukia, lakini kama ninavyosema siku zote na nasema tena, inakuwa vigumu zaidi kukamilisha kazi inapoachwa hadi dakika ya mwisho.
Wanavikapu mashuhuri katika NBA Steph Curry na Kevin Durant wamesisitiza kuwa wataendelea kuwaunga mkono wanamichezo wa Marekani wanaogoma wakati wa wimbo wa taifa. Kitendo cha kukataa kusimama na kuweka goti moja chini wimbo wa taifa unapopigwa kilianza kama hatua ya wanamichezo weusi kupinga ukatili wa polisi na imeenea zaidi tangu Rais Trump aliposhtumu.
Use whatever platform you have the way that you want to. So
Unatumia kila jukwaa ulionayo na unavyotaka. Inaonyesha mshikamano mkubwa timu inapokuja na wote wanainama au kupiga goti.
I think it shows a great sign of unity if teams lock arms or if you stand for what you stand, if somebody kneels or whatnot.
It's about being together no matter where you come from. So that's what it's all about.
Sote pamoja bila kujali unatoka wapi, lengo ni moja, kupata heshima na uungwaji mkono, msimamo wa wanamichezo na kile wanachokiamini, yaani haki.
And I respect and support every athlete that's standing up for what they believe in and standing up for what's right.
Huu ni wakati bora sana kwa mwanamichezo Marekani.
And it's a great time to be an athlete. I'm proud to be in the athletic community right now.
Najivunia kuwa katika jamii ya wanamichezo Marekani.
Golden State Warriors wanatarajia kuchuana na Minnesota Timberwolves kwenye baadhi ya michezo ya ligi hiyo ya NBA iliyopelekwa Uchina kama njia ya kutangaza mchezo huo kwa mashabiki wa nchi hiyo. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Shukran Zuhura.
Shukran sana Peter kwa taarifa hizo za michezo. Miongo miwili iliyopita mji wa Hargeisa ulikuwa umekaribia kuangamizwa kabisa kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Somalia. Lakini sasa sio tu mji umeweza kujiendeleza, lakini wengi hasa katika ukanda huo wanausifu kwa ufanisi wake. Mji mkuu wa taifa hilo la Somaliland ambalo limejitangazia uhuru wake unaendelea kuwavutia wataalamu wa Kisomali na rasilimali kutoka nje. Lakini utajiri huu mpya unazusha mgawanyiko mjini, kama anavyoarifu Esther Namuhisa.
Hargeisa ni kati ya miji salama na inayostawi kwa kasi zaidi katika pembe ya Afrika. Wakati kama huu kila mwaka, Wasomali wengi hurudi katika mji huu kwa likizo za wakati wa joto. Licha ya uchumi unaostawi, gharama za kuishi hapa ni za juu na zinaendelea kupanda. Leo ni mji unaosisimka na ulio na shughuli nyingi. Una uchumi mzuri unaoendeshwa kwa biashara ndogo ndogo, nyingi zikianzishwa na watu kutoka ughaibuni. Hamid Hise ni mmiliki wa biashara aliyerudi Somaliland kutoka Uholanzi na kutumia nafasi zilizojitokeza nyumbani.
Anigoo 28 sano waddanka kusoo noqon already hadda laba business baan bilaabay, mid gym yahay iyo mid kale marketing business.
Nimekuwa nje ya nchi kwa miaka 28, ndiyo tu nimerudi na tayari nimeanzisha biashara mbili, ukumbi wa mazoezi na biashara ya kutafuta masoko.
Marka opportunity aad buu waddanka u weyn yahay, dad badan baa wax ka qabsan kara.
Kuna nafasi kubwa hapa, nafasi ya kupata pato kubwa.
Hadda waxaad u malaynaysaa dhowr odayaal inay ganacsiga oo dhan gacanta ku hayaan, dhalinyaradiina xoogaa kuwii wadankii kuwii dibaddaba, maxaa rahdaa, derbi ka yara dhex laakiinse waxbaa isa sii bedelaya, waxaad arkaysaa.
Kwa sasa watu wachache wa umri wa juu wamezishikilia sekta nyingi za uchumi na nafasi ni chache kwa wajasiriamali vijana.
Katika duka hili la Italia unaweza kula keki na kikombe cha kahawa ya latte ukiwa na chini ya dola 10, lakini raia wa kawaida wa Somalia ana pato la chini ya dola 40 kila mwezi, na mgahawa huu na migahawa mingine mingi ni juu ya uwezo wao. Hargeisa pia ina tatizo kubwa la mfumuko wa bei na mapato. Thamani ya shilingi ya Somaliland inaendelea kupungua na ile dola ya Marekani ikiwa sasa ndiyo sarafu, japokuwa sio rasmi.
Maanta oo ayaanu anagu faa'iidnaa oo ka helnaa.
Kwa sasa dola 100 za Marekani ni 950,000.
Maanta oo kale 950,000 buu maraya 100-ka dollar. 950 ayuu maraya gacanta marka dollar ku siinaya.
Imepungua thamani kwa theluthi moja tangu hatua ya kuzuia mifugo kusafirishwa.
Waxaa jirta waaye uu marayey, marka wuxuu ka soo gudbay imika 300,000 baa ku biiray.
Uchumi unategemea kuuza mifugo nje kwa fedha taslimu. Marufuku hii sasa imeondolewa, lakini matokeo ni suala la kusubiri bado.
Intuu ahaan jiray 300,000 ayaa ku biiray muddo intan adhiga la joojiyey.
Kwa mji ambao katika muda wa miaka 24 ulikuwa katika vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini Somalia, Hargeisa umefanya mabadiliko makubwa, lakini wengi wa wakazi wake hawafurahii matunda ya ustawi wake wa kiuchumi na kuufanya mji wa Garissa kuwa mji wa ukinzani mwingi. Esther Muhisa, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tumeuliza utakwenda umbali kiasi gani kupata mke. Mzaile Kiando, utaona hapo Mzaile Kiando anasema ufahali wangu ni maneno matamu kwa mke wangu au mchumba. Nadhani hiyo ni munyu tosha kumshawishi anipende na kunikubali. Haima Ghadue anasema hiyo kali, maana huku kwetu mpaka mwanamke akuone una pesa na kumiliki mali ndio anakubali tena kwa haraka, lakini ukiwa maskini kazi unayo. Na Nkwabi John Kanyerere anasema nitapigana kwa ajili yake ili kuonyesha kwamba nampenda. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye mbwa mmoja mwenye ulimi mrefu sana ameingia kwenye kitabu cha walio rekodi duniani. Mochi Rickett au anaitwa Mo ni mbwa mwenye umri wa miaka 8 kutoka jimbo la South Dakota nchini Marekani. Mbwa jike huyo ana urefu wa sentimita 10.5. Mmiliki wake anasema anatumia siagi ya njugu anayoipenda sana mbwa huyo kumrairai atoe huo. Na watakieni nyote mlale unono.
Hebu toa ulimi wako.